Wameshangazwa na kimya cha rais katika mchakato huu, huku wakitoa rai za maridhiano.
Tuna ushahidi ya kutosha Gachagua amefanya nini, amefanya hiyo maneno yote. Wewe ukiwa kama president umenyamaza, uongei, eh? Mnapiga mtoto wetu hauongei. Sasa tunajiuliza hivi, Gachagua akitolewa, iko ni nani huyo mwingine umelenga kuweka hapo? Eh? Si hata huyo mwingine bado atakuja, atafanywa venye Gachagua amefanya nini, amefanya. Kwa hivyo kitu mzuri, wewe ukiwa kama president, wewe ni mtu unasikia watu wengi, eh? Sikia kilio chetu, eh? Kama Gachagua amekosea, kaeni chini muongee.
Serikali sidhani hatujui.
Tunajua.
We understand what social engineering is. They are keeping our mouth wagging and talking so that we can forget that number one, education sector wamenyonga. Sisi kama wanafunzi, sasa mimi nimewekwa bandi ya 200,000. Babangu ni mkulima. Nitauza kichaka nisome na hakuna kazi.
Wewe Ruto, tulikuchagua na upendo mwingi sana na mkiwa na Gachagua. Sasa unataka atoke kwa nini? We ubaki, utabaki kwa nini? Na karatasi ilikuwa moja yako na ya Gachagua.
Hakuna kitu ilifanyia mwaka 2. Wewe julisha wa mkubwa, wewe ulifanyia nini? Ni kuuza Kenya. Kiwanja ndege wanauza.
Msituni.
Kila msituni wanauza. Mashamba ya watu na nyang'anya. Kila pahali watu nalia. Mungu ameshasikia. Mungu ameshasikia.
Na mtazamaji, hizo ni hisia za wakazi wa eneo la Bomet wakitoa hisia hizo mseto kuhusiana na mchakato mzima wa kumbandua naibu wa rais. Hivi sasa ni kupeleke kaunti.